Yes, naitwa kwa jina la Abdul Batechi Junior. Kwa mchezo wa leo naona sio mbaya na sio mzuri kwa sababu hatuyapata ushindi na hatuyapoteza pia game. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kumaliza na salama na fair play ilikuwa inatawala ndani ya mechi ya leo. Kwa makosa tunafanya kwa sababu mchezo wa football ni mchezo ya makosa na tunaendelea kurekebisha makosa yetu kwa mechi ijayo. Tutaendelea kujitayarisha zaidi. Kwa Mungu atusaidie tuendelee kufanya vizuri zaidi ya hivi tunafanya leo. Na shukuru pia timu ya ZIMAMOTO kwa mpira wanatuchezesha leo. Wanacheza mpira mzuri na furahi nao kwa sababu walikuwa wana maintain kipindi cha mwanzo, wali maintain na wakatulazimisha mchezo wao kipindi cha mwanzo. Kipindi cha pili tukarudi tukajipanga vizuri zaidi na chance haikukua ya kupata ushindi. Kwa matokeo tunaipokea, tunakubali matokeo ya leo na points moja sio mbaya.
Mwalimu, unadhani wapinzani walikuwa wazuri sehemu gani na nyinyi udhaifu wenu leo ulikuwa wapi?
Wapinzani kipindi cha mwanzo walikuwa wazuri zaidi katikati, walituzidi watu kwa tulikuwa tunatumia mfumo wa 4-4-2, wao walikuwa mu 4-3-3. Kwa hiyo walikuwa watatu katikati, sisi tulikuwa wawili katikati na walituzidi katikati. Kipindi cha pili tunaona tukaongeza nguvu moja katikati na ikatusaidia zaidi. Kwa hiyo nadhani tutarekebisha makosa yetu mechi ijayo inshallah.
Mwali Chafu, mchezaji wa MLANDEGE. Tumecheza mchezo mzuri, mwanzo walikuwa wametuzidi wapinzani wetu, mwalimu akafanya maarifa, akatumia plani B, tukaingia tukawini mchezo, ila japo tumegawana pointi moja moja.
Chafu, unaonekana leo umecheza vizuri, haswa kiungo cha kati umezuia timu na umechezesha vizuri. Labda siri yako ni nini haswa?
Siri ni mazoezi na kusikiliza maneno ya mwalimu.
Chafu, tuliona kipindi cha nyuma ulipata fursa ya kusafiri, lakini tumekuona umerudi nyumbani, hatujapata mrejesho. Labda kule umemaliza vipi vipi?
Kule nimecheza na alikuwa mkataba miezi 7 umemaliza, nikarudi.
Je, hakuna timu nyingine kule ambazo zimekuhitaji?
Hakuna.
Kwa upande wa MLANDEGE ulirudi vipi wakati tayari walikuwa washakuuza? Kwamba je, hakuna timu ambayo ilikufuata au ulirudi kwa vile ni nyumbani tu?
MLANDEGE walinifuata na tukaelewana, ndo nikarudi nyumbani MLANDEGE.
Utofauti uliouona kule nje pamoja na hapa nyumbani,
Utofauti wa kule unacheza kipro, unathaminiwa, tofauti na nyumbani. Nyumbani unathaminiwa lakini si sana, tofauti na kule mnawekwa wachezaji, mnawekwa sehemu nzuri, kula kwa wakati, kidogo mambo yanaenda mbele. Tofauti na
labda kutoka nje kwa mara moja tayari umetimiza ndoto yako,
bado sijatimiza.
labda tutarajie nini?
Tutarajie mambo mazuri kila siku zikenda.
Wito wako kwa vijana ambao wanacheza na wanatamani watoke nje japo mara moja kama ulivyotoka wewe.
Mungu awajalie wafanye kazi, wawe na nidhamu, mazoezi, majuhudi, Mungu anasaidia.
Kipi kilikufanya mpaka kuondoka na alama mbili?
Okay, nafikiri nyote mmeona mpira tulivyocheza, tumetengeza nafasi nyingi, lakini kutokuwa umakini na wachezaji wangu wa kumaliziaji ndio ilisababisha tupate matokeo haya. Kwa kweli mechi leo tulideserve kupata point zote tatu, lakini labda tuseme bahati haikuwa ya kwetu, kwa sababu mpira una mambo mengi, lakini ikiwemo na bahati. Wamejitahidi vijana wangu, tumetengeneza nafasi, lakini ndo niseme serious.
Ubora wa kikosi cha MLANDEGE ulikuwepo wapi mpaka kufanya wewe ukashindwa kupenya ngome ya MLANDEGE na kupata magoli?
Nafikiri katika mechi ambayo nilipata nafasi za wazi leo, kwa sababu si swala la kupenya kwenye kupata nafasi. Leo nimepata nafasi mtu na goalkeeper kama mara mbili, nimepata nafasi za kumalizia. Naweza kusema kwamba leo haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu leo ameandika tu goli moja moja. Kwa hiyo acha tukajipange, tuendelee na ushindani.
Wito wako kwa wapiganaji wa
Wito wangu bado tumo katika mbio na lolote linaweza likawa, kama ninavyosema, mpira umalizwe. Tunacheza mechi 30, kwa hiyo bado hatujafika hata 20. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado tumo katika mapambano. Mwisho wa mechi ndio tutajua tumefika nafasi ngapi.
Si lazima labda kwamba tumekosa ubingwa ndo turegee, au labda tunahisi kwamba kuna watu washatangulia tena sisi ndo turejeshe kamba. Hata tunakwenda na rekodi, lakini wakati huo huo lolote linaweza kutokezea. Bado tumo kwenye mbio za kufikia finishing. Mfunda ndio utakaoamua bingwa nani.
Mchezaji gani wa Mlandege ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo?
Mlandege wana wachezaji wazuri, wachezaji almost wote wazuri, wanaweza kucheza, vijana wadogo. Kwa hiyo wanataka, wana determination nzuri. Kwa hiyo wanataka kuna mambo ya wasibweteke, kwa sababu kawaida wachezaji wetu hasa wadogo wakafika kiwango ambao wanacheza Premier wanahisi kwamba ndio washamaliza. Safari bado ndefu, wachezaji wa Mlandege majority wako vizuri. Haya.